Watu wa Dar es Salaam, ni zamu yenu, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiomba kupata wakala huku mkoa wa Dar es Salaam maeneo ya Pwani. Lakini sasa nafikiri ni wakati mwafaka. Ni wakati mwafaka, na hivi tunavyoongea tuko hapa Kisarawe. Nipo na ndugu yangu hapa Mr. Omari, atajitambulisha vizuri zaidi, lakini ndo atakuwa wakala wetu kuanzia leo kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wote wa Dar es Salaam wanaotaka kujifunza kuangalia mabanda yetu yanavyokaa, sungura tulionao, namna gani tunafuga, na kama anataka kuagiza pia anaweza akafika kwake, akampa utaratibu wa kuagiza, akalipa pesa, alafu yeye anaweza akaagiza moja kwa moja kutoka makao makuu ya Saore Company Limited. Mimi naomba Mr. Omari wasalimie watazamaji wetu wa channel yetu ya Saore TV na waambie namna gani wanaweza kafika mahali hapa kwa kuja kujifunza ili kila Mtanzania aweze kunufaika na fursa hii. Karibu sana Mr. Omari.
Asante. Naam, salamu alaikum.
Simu kidogo.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Omar Juma, nipo katika maeneo haya ya kwetu Kisarawe. Hili eneo linaitwa Vibula Kazimzumbwe. Ukifika Kisarawe utachukua bodaboda ambayo itakuleta mpaka katika eneo hili la Kazimzumbwe, na ukifika hapa tumeanzisha utaratibu wa ufugaji sungura kibiashara. Kwa hivyo unaweza ukapata darasa la kujua utaratibu wa ufugaji na taratibu ya kuweza kuuza sungura wako. Kwa hiyo tunashukuru kupata hii nafasi kwa upande wa huku kwetu Pwani, na tunaomba tuitumie kwa watu wote ambao wanahitajia utaratibu wa ufugaji sungura kibiashara. Karibuni sana, tutakuwa pamoja, tutasaidizana katika kuelekezana ambayo na sisi tumeelekezwa na Saore kuhusiana na utaratibu wa ufugaji.
Labda kwa watu ambao unapenda kuambia nini watu ambao labda wana zile fikra kwamba Saore hawafiki mpaka nyumbani kwako na nini, unawaambiaje au kwamba unawaaminishia kitu gani kwamba hao jamani waaminifu?
Saore ni tunaona kwamba kampuni ya Saore ni kampuni inayojituma. Jambo lolote ukiwa unajituma utafikia mafanikio. Kwa hiyo Saore imejituma kuanzia kwa wafugaji wadogo mpaka wafugaji wakubwa. Kwa hivyo tunaamini kwamba wewe utakapokuwa umeingia mkataba na Saore, utakuwa umeingia na mkataba na kampuni ambayo ni njema, kwa sababu utapata mafanikio unayoyakusudia. Kwa hiyo karibuni katika kuifuatilia na kuitazama Saore na kujua utaratibu wanachokifanya ili muweze kufikia katika manufaa ya ufugaji.
Kwa elimu ndogo tu ambayo umepata, unafikiri au unawaambia nini watu faida ya sungura kwa elimu ndogo tu ambayo umepata?
Kwa hakika kusema kwamba kuna faida ambayo kubwa tutakayoipata baada ya ufugaji ndio tunaweza tukasema chochote, lakini kwa hivi sasa tunapokea hili jambo kwa mikono miwili ili tuweze kulifanya, ili tuweze kunufaika. Kwa hivyo karibuni tunufaike sote. Kwa tukisema sasa hivi kuna faida ambayo nitakuwa nimeshaipata hivi sasa, bado siwezi kusema kwamba kuna faida, ila kutakuwa na faida baada ya mafanikio kufikia. Kwa hiyo nakuombeni na nyinyi ambao wote mtakao kuwa mnahitaji kufuga, karibuni tusaidizane ili tuweze kufikia malengo ambayo mtu kajiwekea.
Lolote kwa wana Kisarawe?
Kwa wana Kisarawe naona kama fursa imekuja nyumbani, na fursa inapokuja nyumbani kwako unatakiwa kuipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo kwa watu wa Dar es Salaam, watu wa hapa Kisarawe na kanda ya pwani yote hii, nataraji kwamba hapa shamba hili linaweza likachukua sungura wazazi zaidi ya 1000. Kwa hiyo hilo ndio kusudio. Kama watakuwa zaidi ya 1000, na maana wewe utakapokuwa unahitaji 150, 10, una uwezo wa kuwapata kupitia shamba hili na maelekezo yote, kwa sababu hapa kutakuwa na shamba darasa. Ukija utapata maelekezo yote kwa kupitia mafunzo tuliyoyapata Saore.